Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, ukiangalia kwamba tumesalia miezi michache basi kuwe na maonyesho yale, maonyesho makubwa ya kimataifa ambao mara nyingi huwa yanafanyika pale kwenye viwanja vya Sabasaba. Watu wengi, familia na nini, wote wanaenda pale kwenda kujitafutia mahitaji na kuweza kupata vitu kwa bei ya punguzo. Basi leo tunaenda kuzungumzia mwaka huu wamejiandaaje, mwaka huu kuna nini? Basi hapa niko na viongozi wa TANTRADE, niko na meneja mahusiano kwa umma na masoko pamoja na afisa biashara wa TANTRADE. Wao wataenda kutuzungumzia mwaka huu wamejipangaje, mwaka huu kuna nini. Na ninajua kabisa kwamba hii ndo miezi ambayo watu wengi wanaamini basi wanaweza kwenda kupata mahitaji ambayo walikuwa hawajawahi kuyapata, lakini hata kwa wafanyabiashara kuweza kupata punguzo mavitu vingi vingi ambavyo wanaweza wakaonyesha biashara zao mbalimbali na kuwapa fursa watu kuweza kupita huku na huko kwenda kuwahamasisha watu kwamba hapa tunauza hiki, na mwishowe baada ya mwisho wa maonyesho wanaweza wakapata fursa nyingine ya kuweza kuwapata watu na kuweza kujua wanapatikana wapi, ni wapi wanaweza kupata bidhaa. Ungana na mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende basi tukawasikilize meneja pamoja na afisa biashara, wao watuelezee. Kwanza kabisa ningependa kufahamu wako wanataka kutuambia kitu gani. Habari?
Salama.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Kwanza unaitwa nani kwa majina yako yote mawili?
Kwa majina, jina langu ni Baraka Isaya Peter. Ni afisa biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TANTRADE kama ulivyosema.
Aha. Haya basi ngoja nije na upande wa pili tena, nilikosea maana baada ya kwanza lady first nikaanza. Haya, na wewe kwa upande wako unaitwa nani?
Mimi ni Lucy Mbogoro. Mimi ni meneja wa uhusiano kwa umma na masoko kutoka TANTRADE ambayo ni Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Ndio.
Haya, kwa kuanza hapa ambapo nilipoanzia kwa afisa biashara, tunajua kila mwezi wa 7 tarehe 1 ndipo maonyesho yanapoanza mpaka yanamalizika tarehe 10. Tunataka tufahamu kwanza kwa mwaka huu kuna nini au nini ambacho mmekiandaa kwa ajili ya wafanyabiashara na hata watu wanaoenda Sabasaba ili waweze kuridhika na kile ambacho wanakiona.
Asante sana. Labda niweke kumbukumbu vizuri. Maonesho yetu ya Sabasaba yanaanza tarehe 28 mwezi wa 6 hadi tarehe 13 mwezi wa 7. Na kwa mwaka huu ni maonesho ya 48. TANTRADE tumejipanga kwa mwaka huu tukilinganisha na mwaka jana. Tumejipanga kuanzia kwa maana ya kuongeza idadi ya washiriki, wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi, taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini pia maonesho haya kimsingi, lengo la maonesho ni kuweza kuonesha fursa mbalimbali, kuanzia kwenye teknolojia, kuanzia bidhaa za viwanda, huduma mbalimbali ambazo zinazalishwa nchini. Lakini pia washiriki ambao wanashiriki kutoka nje ya nchi, lengo letu kubwa ni kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali ili watu wetu na wazalishaji wetu wafanya biashara waweze kujifunza kwao ili tuweze kuongeza hali ya biashara katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu TANTRADE tumejipanga na tumekuwa na program nyingi. Sambamba na maonesho kuendelea, tutakuwa tuna program nyingi ambazo zitakuwa zinaenda sambamba na maonesho yetu.
Aha. Hapo hapo unajua, kabla tujaenda kwa upande mwingine, watu wengi sana wanakuwaga wanapataga sana hofu na kiingilio. Na kiingilio kwamba cha kuingia pale kwenda kwenye biashara huwaga mara nyingi leo kiko hivi, kesho kiko hivi. Nataka kujua kwa mwaka huu kiingilio kiko pale pale au kitaongezeka au kitazidi hivi.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kimsingi ni kweli tumekuwa tukipokea changamoto au malalamiko kidogo ya watu ambao wanatembelea kuhusu masuala ya viingilio. Labda niseme tu TANTRADE mwaka huu viingilio vitabaki ni vile vile kama vya mwaka jana. Lengo ni kuhamasisha watembeleaji wengi na watu wengi kuweza kutembelea maonesho yetu. Kama nilivyosema, maonesho yanatoa fursa ya kujifunza, kujionea na kujifunza fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kama nchi na wafanyabiashara na wadau wote kwa ujumla kupitia maonesho hayo. Kwa hiyo viingilio ni vile vile vilivyokuwepo mwaka jana na hatuna mpango wa kuviongeza.
Aha. Nikija upande wako nataka kufahamu, unajua kuna wafanyabiashara wengi unakuta hawajawahi kuuliza, hawajawahi kujua, huwa wanaogopa tu kufika labda kwenye ofisi zenu kuuliza namna kama unataka kuweka bidhaa yako ndani. Mimi nataka uwaelezee ili waweze kuondoa hofu. Wengine wanaogopa Wanahisi mamilioni ya hela. Kwa hiyo mwingine anaweza kana biashara yake na ana uwezo wa kumudu kabisa kuingia akaweka biashara yake na akafanya vizuri. Hebu naomba uzungumze na.
Ni kweli, ndio maana haya maonesho ndio maana ni makubwa kuliko maonesho mengine yoyote. Maonesho ya kimataifa ni maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, na mwaka huu ni maonesho 48. Tunapenda kuwahakikishia wananchi, wafanyabiashara Tanzania, taasisi za umma, taasisi ambazo sio za kiserikali kuja kuchukua nafasi. Muda ndio huu, kama unataka nafasi ya nje, kama unataka kuwa na banda, kama unataka kupata tu booth kwa square meter, kuanzia square meter 3, 6, 9 kuendelea. Yani kuna jinsi ambavyo imepangwa na Baraka ataelezea zaidi hizo square meters na jinsi gani mtu ambavyo anaweza kupata. Lakini safari hii kikubwa imerahisishwa. Kwanza bei ni zile zile, bei hazijaongezeka, lakini pili imerahisishwa. Hauhitaji kuja ofisini kwetu. Unaingia www.tantrade.go.tz, unaenda sehemu ya kuhifadhi nafasi, unahifadhi nafasi yako. Irahisi hivyo Hilda. Kwa hiyo mwaka huu watu hata ukiwa uko Mwanza, kama uko Dodoma, kama uko Mbeya, tunajua tuna wateja na kuna wafanyabiashara kila mkoa na kila jiji. Safari hii hamtahangaika, lakini ukipata changamoto yoyote tuna namba ya simu ambayo tutahitaja baadaye kidogo, unaweza ukapiga, iko dedicated, yani muda wote kwa ajili ya kuhudumia yule mtu ambaye yuko mbali na anahitaji msaada. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni watoe tu hofu. Bei zetu zile zile hazijaongezeka kama unataka kuchukua nafasi, lakini kuna wale ambao wangependa kusponsor, yani kufadhili. Kama ungependa kufadhili maonyesho, kwa sababu maonyesho ni makubwa sana na yanavutia watu ndani na nje ya nchi. Safari hii tutakuwa na nchi takribani 9 ambazo zitakuwa zina national days, yaani tutakuwa na siku za kimataifa ndani ya zile siku 14. Kwa hiyo kutakuwa kuna siku ya China ambao wafanyabiashara wa China zaidi ya 500 watakuwepo pale. Kutakuwa kuna vitu hizo siku vya kuoneshwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi fursa zote kama mtu angependa kufadhili anaweza, anakaribishwa pia, anaweza kuja TanTrade akatupigia simu tukampa maelekezo zaidi. Lakini in terms of hizo square meter, nafasi zinakuwaje na jinsi gani unaweza kupata, Baraka anaweza akawaelezea vizuri ili watu wasiwe na shaka, wakija sisi tuko tayari kuwahudumia.
Hapo hapo ili mambo yasichanganyane. Baraka, turudi kwako utuelezee kuhusiana na nafasi mtu akitaka kupata au mnapimaje, mnafanyaje?
Asante sana. Kimsingi TanTrade kwa kutambua hali ya wafanyabiashara wetu na levels za wafanyabiashara, tumekuwa na maeneo ya aina tofauti tofauti, na kimsingi maeneo haya pia gharama zake ni tofauti. Tuna maeneo kwa ajili ya washiriki kutoka nje ya nchi. Tuna maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wetu wa ndani na taasisi za ndani, lakini pia tunakuwa na maeneo maalum hata kwa wafanyabiashara wadogo. Kama unavyofahamu, kimsingi wafanyabiashara wengi wa nchi yetu si wakubwa sana, na lengo la kuwepo kwa TanTrade ni kuwasaidia na kuwaendeleza ili waweze kutoka kwenye level hizo za chini kufika kwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama alivyoeleza dada Lucy, utaratibu wa kupata maeneo ni mrahisi sana. Mtu mfanyabiashara au mdau yeyote ambaye anataka kushiriki maonesho anaweza akatembelea ofisi yetu kwa maana ya kuja physically, lakini pia anaweza akafanya maombi yake kupitia tovuti yetu. Na labda niseme tu, TanTrade kwa kutambua umuhimu wa teknolojia na sasa hivi biashara inakuwa, tumeuboresha utaratibu wetu wa kuomba maeneo, ambapo kwa mwaka huu si lazima. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa labda ujaze fomu utume, kwa sasa hivi si lazima ujaze fomu. Tumetoa option nyingi. Mtu anaweza kaingia kwenye tovuti aliposema kuna sehemu ya kuhifadhi nafasi pale, akaomba kulingana na eneo ambalo anahitaji. Kwa hiyo tuna majengo, kuna maeneo ya wazi, kuna vizimba. Kwa hiyo kila mtu ataomba kulingana na aina ya bidhaa yake na gharama ambayo pia anaweza kamudu. Kwa hiyo gharama zinategemeana na aina ya eneo na ukubwa wa eneo husika.
Hapo hapo kaka Baraka, kuna namna unajua ukisha ule maonyesho yakishapita mwezi wa 7, kuna miezi 5 huko mingine mingi au miezi kama 10. Watu wanatakiwa hasa wahitaji ambao wanataka kuja kufanya biashara kwenye viwanja vya Sabasaba mle ndani, wanatakiwa sasa waanze kujiandikisha muda gani tangu mwaka kuanza?
Nakushukuru sana, asante sana kwa swali zuri. Kimsingi kwa kawaida tunaanza mwezi Januari.
Pale baada ya kumaliza Sabasaba ile tarehe 13 mwezi wa 7. Baada ya hapo tunafanya vile vikao vya tathmini ambavyo tunafanya pia na wadau wetu ili tuweze kuboresha. Na inapofika Januari na hata mwaka huu labda niseme dirisha la kuomba ushiriki wa Sabasaba lilifunguliwa tokea Januari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kupokea maombi na sasa hivi tuko karibia 40%. Maana yake na utaratibu wetu wa kuomba, utaratibu wetu wa kupata maeneo ni anayetangulia ndo anayepata. Kwa hiyo nitoe tu labda wito kwa wasikilizaji na watazamaji wetu kwamba tayari TANTRADE tushaanza dirisha limefunguliwa tokea Januari na tunaendelea. Kwa hiyo tuwakaribishe kutembelea tovuti, kuja ofisini, kutupigia simu, njia zozote tu na kwenye social media zetu ili tuweze kuwahudumia waweze kupata maeneo kwa ajili ya kutangaza huduma na biashara zao.
Na nikija kwako hapa dada nani, tunataka tuje tuzungumzie pia watu wengi wanaweza wakahisi kwamba TANTRADE mna watu wenu wale wale, kuna watu ambao labda wanakuwa wako Sabasaba zaidi ya miaka 30. Sasa hatujajua hao pia huwa wanaanza kuomba maombi mapya kama wanataka au ni watu ambao wanakuwa tayari kwenye pipe yenu siku zote.
Okay, sisi kama taasisi ya umma tunahudumia kila mwananchi au kila mfanyabiashara. Kwa hiyo hatuna watu ambao labda wao wamejiwekea sehemu kwamba hao hiyo ni eneo lao. Kama alivyosema Baraka, kuna ule msemo anasema first come in first served, yani kwamba yule ambaye anawahi kuja ndo tunayemhudumia. Kwa hiyo hata yale majengo mnayoyaona, mtu kama asipolipia kwa wakati, tunaweza pia tukampatia mtu ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo ndio maana tunawasihi, iwe ni taasisi, iwe ni kampuni binafsi, iwe ni wajasiriamali, wafanyabiashara, njoni mchukue, kwa sababu kuna mtu alipenda sehemu aliyokaa mwaka jana. Mwaka huu ukichelewa unaweza kukuta imeshachukuliwa na taasisi nyingine au kampuni nyingine. Kwa hiyo karibuni ili muweze kuwa kwenye maeneo ambayo mnayapenda na muweze kufanya kuonesha, yani unapoonyesha bidhaa zako una uhakika wa kupata watu ambao kesho kesho kutwa wanaweza wakakupa deal au mkataba wa kufanya biashara kimataifa. Sasa hivi tuna wageni wengi sana, tunategemea wageni toka nchi 30 mwaka huu. Kwa hizi nchi zote watu watakuwa wanazunguka kwenye mabanda baada ya banda. Hawa watu wote ni mali kwetu, kwamba wanaweza wakatuletea biashara. Kwa hiyo karibuni, tusichelewe, muda ndio huu. Huu mwezi wa 4 amesema hapa Baraka tushafika asilimia zaidi ya 40. By mwezi wa 5 hapa tutakuwa tunaongea story nyingine. Watu ni wengi sana, wanakuja wengi sana hata tunavyoongea, lakini kikubwa mwaka huu ni tofauti. Yaani Sabasaba mwaka huu sio ya kukosa. Ni zaidi ya ile watu kuja kufanya shopping. Sabasaba mwaka huu ni kupata kujua au kupanua biashara yako, kupata elimu, kupata uelewa. Tutakuwa tuna mataasisi ambayo tutakuwa tuna kliniki ya biashara. Taasisi kama Brela na taasisi zote ambazo zinaendana na biashara zitakuwepo ili kuweza kutoa elimu. Na wewe ambaye unanisikiza sasa hivi, ambaye unanitazama kama ni mfanyabiashara, hii ndio fursa. Kwa hiyo njoo uweze kuona jinsi gani unavyoweza kutanua biashara yako, unavyoweza kupata masoko ya nje au kufanya export, yani kupeleka bidhaa zako kwenye nchi mbalimbali ambazo ziko nje ya Tanzania.
Aha. Kabaraka, hapa nakuja kwako. Kuna issue ambayo nataka kufahamu hii kwa TANTRADE imewezeshaje sasa kuweza kuwainua hasa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wote wanatamani kuingia pale na wakafanya au wanaweza wakawa wanafanya biashara zao, wamefaidika nini? Mmewainua vipi?
Asante sana. Kimsingi jukumu la TANTRADE ni kuendeleza biashara kama ilivyo jina lake, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Kwa hiyo majukumu yake ya msingi ni kuendeleza na kukuza biashara nchini. Na kama alivyosema, kwa nchi yetu tunapoongelea biashara, asilimia kubwa ni wafanyabiashara wadogo au tunasema SMEs, Small Medium Enterprises, na wale wadogo kabisa ambao unakuta yawezekana hata biashara hazijarasimishwa, wengine bado ni wadogo wanatamani kuwa wakubwa. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara tuna program mbalimbali ambazo zinasaidia hawa wafanyabiashara kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunakuwa na seminars, tunakuwa na maonesho mbalimbali ambayo yanafanyika ndani na nje ya nchi, ambapo maonesho hayo ya TANTRADE inaposhiriki inaenda na wafanyabiashara kwenda kutangaza bidhaa zao na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini katika masoko hayo ya nje. Kwa hiyo TANTRADE katika kuendeleza wafanyabiashara nchini ina Program mbalimbali, na ameongelea dada Lucy pia Business Clinic, ambayo Business Clinic kimsingi ni kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Lengo lake ndani ya Business Clinic kuna taasisi wezeshi za biashara zaidi ya 20 ambazo zipo pale. TanTrade ni coordinator kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara kuanzia kwa TRA, TBS, wakina BRELA, OSHA, wote tunahakikisha kwamba changamoto hizo zinatatuliwa, na hilo ndo jukumu la msingi la TanTrade katika kukuza biashara. Lakini jukumu lingine la muhimu pia kuishauri serikali namna gani inaweza ikasaidia kwenye masuala ya sera, masuala ya mikakati, namna ya kusaidia biashara, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa nchini kwetu.
Aha. Na pia nataka kufahamu pia hii TanTrade inaongeza vipi kipato cha uchumi katika nchi yetu?
Asante sana kwa swali lako zuri sana. Unapoongelea uchumi wa Tanzania ni biashara. Na kazi ya TanTrade ni kukuza biashara, hasa biashara ya nje mathalan, ambayo kimsingi biashara ya nje tunafahamu sote, tunafahamu kwamba inaingiza fedha za kigeni. Kuna bidhaa ambazo zinazalishwa nchi hii, tunahitaji tuwe na fedha nyingi za kigeni tuweze kuzipata, mathalan petroli na zingine ambazo tunaziingiza, sukari, mbolea. Sasa tunawezaje, serikali inawezaje kununua hizo bidhaa? Ni kupitia taasisi kama TanTrade kwa kushirikiana na taasisi zingine kukuza uuzaji wa bidhaa zetu nje ya nchi. Tunapouza bidhaa kwa wingi nje ya nchi, tunapata pesa nyingi za kigeni. Kwa hiyo TanTrade inapotafuta masoko ya nje, lengo ni kuchochea kwenye uchumi wetu kuanzia pesa za kigeni. Lakini kumbuka pia biashara ni ajira. Huku wafanyabiashara, wazalishaji wanatengeneza ajira kwa vijana, kwa kina mama na kada mbalimbali. Kwa hiyo TanTrade mchango wake kwenye uchumi wa nchi yetu kupitia biashara ni mkubwa kwa nyanja hizo ambazo nimeeleza.
Aha. Kwako dada Lucy, ni kuna hii issue sasa, kwa sababu hii tunaizungumzia zaidi SABASABA mwaka huu itakuwaje? Kuna kero ambazo zipo. Kero zenyewe zile foleni za kupanga kwenda kulipia. Hiki kwa sababu bado mna muda hapa, mnaweza kukiweka vipi ili kuondoa hii kero? Mtu anasimama juani muda mrefu, wengine na watoto.
Kwa kweli kwanza nifurahi una maswali ambayo kwa kweli yanalenga direct kwa kitu ambacho tunaendelea kukiboresha. Kwa hiyo kwa mwaka huu good news ni kwamba zile foleni hazitakuwepo kwa sababu moja kubwa. Kwanza, kama ambavyo tumetangulia kusema, tunaenda kiteknolojia. Na ili kuboresha mazingira yote ya mtu ambaye anakuja pale ataenjoy kuingia SABASABA na kufanya vitu kwa haraka na kutoka. Safari hii tunaenda digital. Kwamba mtu unaweza utanunua tiketi yako kwenye simu yako. Ukifika pale utascan na kuingia ndani. Kwa zile foleni ndefu ambazo zilikuwa zinawakera watu, kwa kweli mwaka huu hazitakuwepo. Sasa ili pia usipitie, kwa sababu ni rahisi kama ambavyo unaweza ukanunua kitu kingine chochote kwenye simu, basi na ticket utanunua kwenye simu. Kwa hiyo usikae ukasubiri kununua getini, sababu zitakuwa zinauzwa, lakini usikae ukasubiri kununua getini ukapanga foleni. Tutakapofungua dirisha la kuanza kununua ticket, pata nani ticket yako mapema kupitia simu yako ya mkononi, then you're good to go. Kwa hiyo safari hii mambo ya foleni kwa kweli hayatakuwepo. Kwa hiyo kikubwa tunawasihi wa Tanzania, tutakapofungua dirisha la kuanza kulipia ticket, lipeni ticket kwenye mitandao ya simu ili muweze kuingia bila foleni.
Hilo la foleni itakuwa limerekebishwa. Kuhusu parking,
Hata parking itakuwa the same. Kwa mageti yetu yote ya kuingia SABASABA itakuwa automated. Yote mfumo utakuwa ni mmoja kuhakikisha kwamba hakuna zile kwamba subiri au nini kati ya mtu nini, zile itakuwa hakuna. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo TanTrade inafanyia kazi ni kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa taasisi ambayo ina embrace technology, yani taasisi ambayo imekumbatia teknolojia na tunaenda nayo, kwa sababu hata mifumo yetu yote sasa hivi tumeautomate. Mfumo tuna portal inaitwa Biashara App. Tuna app inaitwa Biashara App, lakini tuna portal inaitwa Tanzania Trade Portal ambayo inawasaidia wafanyabiashara ambao wanataka kufanya export, kwenda kutuma bidhaa zao nje, kama mtu analima parachichi au ana asali au analima mwani, anataka kuexport nje, viungo zote hizo sasa hivi ziko, yani unaweza ukaingia kwenye Tanzania Trade Portal na ukapata kutuma, yani kupata zile documentation ambazo zitakusaidia wewe kuwa na urahisi wa kutuma bidhaa zako nje pale utakapokuwa tayari. Yes.
Hapo hapo tukiwa naelekea kumalizia, kaka Baraka, nataka kujua kitu kimoja kizuri sana. Wafanyabiashara kama tulivyosema wana fursa, wanaweza, wafanyabiashara wadogo wanaweza wakaja na wakajua wanawezaje kujiunga. Mimi natamani uwaambie angalau basi Kile kiwango cha chini ambacho mfanyabiashara hasa wale wanaojiunga kwenye vikundi hivyo vya wanawake vya nini kwenye hizo mambo ya biashara wanaweza wakapata sehemu kwa kiasi gani ndani ya siku 7?
Asante sana. Kimsingi ni ndani ya siku 16. TanTrade inatoa fursa kwa wafanyabiashara wetu ndani ya siku 16 kuanzia tarehe 28 hadi 13, 28 mwezi wa 6 hadi 13 mwezi wa 7 kuweza kutangaza, tunasema kutangaza fursa za biashara zao. Na kimsingi tumetambua kada mbalimbali za wafanyabiashara wetu. Kwa kawaida kizimba kimoja gharama yake ni 1,192,680. Lakini tumetambua tuna wafanyabiashara wetu ambao pengine hii gharama ni kubwa kwao. Wao wanalipa kupitia vyama vyao 250,000, wanaweza kushiriki kwenye maonesho yetu.
Kumbe 250,000 bwana, kumbe mwanamke anaweza akapata kuweka biashara zake ndani ya siku 16.
Ndio.
Mimi nafikiri sijui kama kuna kitu cha kuongeza Rusi.
Kikubwa ni kwamba kutakuwa kuna programs nyingi, kutakuwa kuna forum za kibiashara. Tumesema kutakuwa kuna zile siku za kimataifa, lakini kutakuwa kuna mkutano mkubwa sana mkutano wa wakurugenzi wakuu wote wa taasisi zote utakuwepo pale. Kwa hiyo ni fursa kwa kila mtu, yani mtu anayejua biashara au ambaye angependa kushiriki maonyesho kwa ajili ya kupata ujuzi, fursa mbalimbali. SABASABA ndio eneo. Na safari hii kauli mbiu yetu ni tukutane SABASABA 2024. Kwa hiyo tuje kujiandikisha muda huu, lakini pia itakapofika muda tunawakaribisha Watanzania wote ambao wanapenda maendeleo ya biashara waje waweze kujifunza na kuenjoy pia. Kutakuwa kuna burudani sana mwaka huu pia. Yes, tutakuwa tunafunga saa 2 usiku. Kwa hiyo hata ukitoka kazini hauna excuse, unaweza ukaja. Safari tuna flyover, kwa hiyo mambo ya foleni tena hamna, yani pale unapita juu umefika. Kwa sababu tunajua kuna watu wanakaa hizi wilaya nyingine wanasema sasa kule foleni. Mwaka huu hamna foleni, tuna flyover. Lakini pia kwa wale ambao tunapanda daladala, DART tunashirikiana nao bega kwa bega. DART wanatoa ruti mahususi. Yaani utakuwa gari zinatoka Kivukoni, zinatoka Gerezani, zinatoka Mbagala moja kwa moja hadi mlangoni SABASABA. Kwa mwaka huu unakosaje? Usikose.
Aha. Na nilikuwa kuna swali muhimu sana nilikuwa nimesahau Baraka. Watu ambao wanaingia ndani kwenye maonyesho wanakuwa ni wengi, wengine wanakuwa na watoto. Kwa hiyo unakuta mtu ameingia asubuhi kutoka labda saa 12 anajikuta ameshazunguka mle ndani. Sasa katika kipindi cha kula, kuhusu wale wanaouza chakula, mara nyingi watu wanalalamika sana bei za wale wanaouza ndani chakula. Ili mmeliweka vipi?
Kimsingi tunatambua eneo kama lile kuna huduma ambazo ni za msingi, huduma kama chakula. Kwa hiyo kwa safari hii tuna migahawa kwa ajili ya kuhudumia watu na vioski, mtu akitembea pale amepata kiu apate na maji. Na swali ni kwamba pengine wananchi bado wanaona gharama zile ni kubwa. Kimsingi kuna changamoto ambayo pia tulibaini. Ujue kwenye umati wa watu wengi mambo pia ni mengi. Unakuta wale wafanyabiashara wenyewe gharama ya plate ya sahani si kubwa, lakini kumbe ndani kuna madalali. Yaani pale pale kuna mtu anakuchukua atakuweka kwenye meza. Kwa hiyo kama chakula ni 2000 unakuta kashaongeza 500 yake. Kwa hiyo sisi kama mamlaka hilo tulitambua tokea mwaka jana na mwaka huu tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba ni malalamiko ambayo muda mwingine pia hata wale wanaotoa huduma ya chakula wenyewe wanalalamika. Kwa sababu unaweza kukuta huyo dalali anachukua hela faida nyingi kuzidi hata yule mwenye kuzidi mwenye biashara mwenyewe. Kwa hiyo this time kwa mwaka huu tumejipanga kuhakikisha kwamba vyakula vitapatikana kwa bei ambazo ni zipo, na tumepanga pia namna ya kuboresha ni kwamba zile bei tutaweka mbao maalum, yani bango ukifika pale ujue bwana wali ubwabwa wangu ni shilingi 2000, 1500, ili kuondoa hiyo sintofahamu ambayo muda mwingine watu wanakumbana nayo. Kwa hiyo kwa this time around, ili kutatua changamoto hii ambayo mwaka jana tumeibaini, wale ambao tumewapa hizo nafasi za kutoa huduma hizo, bei zile zifahamike, mtu anapokuja pale ajue kabisa bei ya chakula kitu fulani ni gharama hii.
Basi mimi naomba niwashukuru. Naomba nimshukuru dada Lucy, lakini nimshukuru kaka Baraka kwa sababu hiki kitu ni kizuri sana na kitawafungua masikio wafanyabiashara wengi, kitawafungua masikio watu ambao wanapenda hata basi walikuwa wanafikiri kwamba kuenda kuweka bidhaa zao SABASABA inabidi utumie mamilioni kutumia, lakini kubwa zaidi kuwaambia watu, kuwatoa hofu, mwaka huu hakuna foleni kabisa, kupanga hapa mpaka kule Wanasukumana, hiyo hamna. Basi mimi naomba niwashukuru sana kwa kuja kwenye studio za Global. Naomba mkaribie tena siku nyingine, na natumaini tukifika mpaka Afrika Sabasaba huko mambo yatakuwa mazuri, tusha kuja.
Kabisa. Na tutakuja, tutarudi ili kutoa more updates. Tutarudi kabisa kabisa.
Aha.
Yes.
Basi mimi naomba niwashukuru sana. Okay, na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri umeweza kuyapata yale ambayo ulitaka kuyapata na umeweza kufafanuliwa ambayo ulipenda yafafanuliwe ndani kuhusiana na mambo ya Sabasaba au maonyesho ya Sabasaba. Lakini uzuri kabisa umeweza kupata, umewasikiliza kwa makini na kuwaondoa hofu hasa wafanyabiashara ambao wanatamani na wao siku moja wawe ndani ya Sabasaba na kuweza kuonyesha bidhaa zao. Basi fursa ndo sasa, wanakwambia unaweza ukaenda sasa kujisajili. Sasa hivi wameshafikia kwenye sajili 40%. Kwa hiyo imebaki 60% ambazo ni chache sana kwa kutokana na wingi wa wafanyabiashara wenyewe. Kwa hiyo basi usisite, kama walivyokuambia, maelezo ni haya hapa, lakini pia namba za simu hivi mlisahau eh?
Ehe, namba za simu ningependa kuzitaja hapa. Ni 0733 002 014. Labda nirudie.
Aha. Nirudie.
0733 002 014.
Okay. Basi nafikiri watakutafuta au wafanyabiashara kwa sababu ndio wakati ni wao, na kama unavyoona kwamba watakuwa na mabadilishano ya mawazo na wafanyabiashara wengine wa nje ya nchi. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.